Kwa majina naitwa Teresia Martin, ni afisa kutoka TAKUKURU wilaya ya Newala.
Ndio, tunataka tuweze kufahamu nini kifanyike sasa kuepuka rushwa kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwanza kabisa sisi sote wagombea, raia wa kawaida, wasimamizi, kwanza lazima tuichukie rushwa na tujue kwamba ni kosa. Hicho ni cha kwanza ambacho kinapaswa kufanya na sisi sote, ambapo hapo tutakuwa tunatekeleza wajibu wetu wa kuzuia vitendo vya rushwa. Lakini tunapokuja kwa wagombea, nafikiri wana wajibu wa kuandaa sera ambazo zitakuwa ni nzuri kwao na zitaweza kuongeza ushawishi kwa wananchi ili waweze kuwapigia kura, na hawana haja ya kuanza kushawishi kwa kutoa rushwa. Yeah. Na tunapokuja sasa kwa wapiga kura, nafikiri wanapaswa kujua ni haki yao kumpigia kura kiongozi yeyote ambaye wanamwona wao wanawafaa na ambaye ni mpenda maendeleo. Hawana haja ya kutaka kushawishiwa kwa kupewa chochote kitu kwa ajili ya kumpigia mtu kura. Kwa wanapaswa kujua kwamba kupiga kura kwa mgombea yote anayemhitaji ni haki yao ya msingi kabisa na haipaswi kununuliwa na haina gharama, maana thamani yake ni kubwa sana.
Okay.
Na pia kwa upande wa wasimamizi pia wao wanapaswa kuacha kujiepusha na vitendo vya rushwa, lakini pia wakifuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyotolewa, wote tutasaidia katika kuzuia vitendo vya rushwa.